Aza nano mwana moke, bokeseni eza te na mowumbu. Bible mokanda na Nzambe, me batanga yango te na samba ye. Alleluya.
Nzambe ya motema malamu boye, moto abanda kobokola ngai ti lelo olemba ngai te. Bablessure vie na ngai ekoma bilembo ya litatoli. Memela nga na vie oyo etikala kozala te. Ndenge nalati elamba na nzoto, bolamu na ye elata ngai ti nakoma mobange, okotikala Nzambe na ngai. Batiaka phone na charge soki esili charge. Soki nakomi kolemba yo, énergie ya vie na ngai. Ntango basusu balali na butu, makanisi ezotambola ngai. Yo nde réconfort ya vie na ngai na ntango ya solitude. Nzambe ayebi défaite te na badomaine ya vie na ngai. Ti nakoma mobange, okotikala Nzambe na ngai. Nalaki yo e. Biloko nabongisa na baerreur na ngai ya bolenge, ozongiseli ngai yango na mawa na yo ya bonzambe. Nzambe oyo alobaka bien koleka bamédecin, Nzambe enseigne vie na ngai koleka baprofesseur, Nzambe akonsola ngai koleka baninga na ngai ya bomwana, Nzambe akota makambo na ngai koleka baavocat, Nzambe ateya ngai koleka bapasteur. Nsima ya vie na ngai sa yo réseau ekozala te. Ti nakoma mobange, okotikala Nzambe na ngai. Nalaki yo ye. Ozosalelanga bolamu neti moto aka na ngai, ozosalelanga ngolu neti moto azwanga na likambo. Yesu oyo opesi esili nano te, nkolo bakisi mosusu. Nayaki na ngolu, papa, nazongi na mapamboli. Ti nakoma mobange, okotikala Nzambe na ngai. Nalaki yo e. Badossier ya vie na ngai eza liboso ya mesa na yo, Yesu. Soki nalamuki na ntongo, ozoyeba nini okosala. Obanda na ngai makambo deja osilisaka la ye. Nzambe ya famille na biso, Nzambe ya libota na ngai, Nzambe oyo apokola ngai ti lelo alembi ngai te. Ti nakoma bokoko, yo nde Nzambe na ngai, Nzambe ya libota na ngai. Nzambe motema malamu boye, Nzambe akotika te o. Nzambe oyo akolandela ntina suka ye, Nzambe oyo akobetela tolo, Nzambe na ngai. Ah. Nzambe ya motema malamu boye, oyebani lokola Nzambe alongolaka bato soni. Malgré bisengasenga na ngai, papa, olemba ngai te. Misala na vie na ngai ekotisanga nyongo bolamu e. Tina kama mobange, okotikala Nzambe na ngai, okotikala Nzambe na ngai. Ah. Nzambe motema malamu boye, Nzambe akotika te o. Nzambe akolendela ntina suka ye, Nzambe akobetela tolo ye. Nalingaka yo na motema na ngai, leader ya vie na ngai eza yo ye. Ozwanga bomwana ye, nazalaki bolenge, nalaki nakosala na yo lokola Nzambe. Jésus de Nazareth, leader ya vie na ngai, yo moko lekole ya enseignant mpe ya enseignement ya vie na ngai. Kotika ngai te nabunga Nzambe na ngai. Nzambe ya motema malamu boye, moto abanda kobokola ngai ti lelo olemba ngai te. Bablessure vie na ngai ekoma bilembo ya litatoli. Memela nga na vie oyo etikala kozala te. Ndenge nalati elamba na nzoto, bolamu na ye elata ngai. Ti nakoma mobange, okotikala Nzambe na ngai. Batiaka phone na charge soki esili charge. Soki nakomi kolemba yo, énergie ya vie na ngai. Ntango basusu balali na butu, makanisi ezotambola ngai. Yo nde réconfort ya vie na ngai na ntango ya solitude. Nzambe ayebi défaite te na badomaine ya vie na ngai. Ti nakoma mobange, okotikala Nzambe na ngai. Nalaki yo e. Biloko nabongisa na baerreur na ngai ya Bolenge ozongiseli ngai yango na mawa na yo ya bonzambe. Nzambe oyo alobaka bien koleka bamédecin, Nzambe asenya vie na ngai koleka baprofesseur, Nzambe akonsola ngai koleka baninga na ngai ya bomwana, Nzambe akota makambo na ngai koleka baavocat, Nzambe ateya ngai koleka bapasteur. Simela vie na ngai sans yo réseau ekozala te, ti nakoma mobange kotikala Nzambe na ngai naleki yo ye.
Hamjambo tena. Yes, ni wakati mzuri kualika mkubwa tu pale atakuja kwa kuendelea na program ama kushikilia program yenyewe. Tabiki Wine anakaribia, tutamshangilia kwa makofi tafadhali.
Basi tunawakaribisha, tunasema asante kwa kila mmoja ambaye aliweza kuja. Hivi tunawashukuru. Asante kuonyesha upendo. Najua ukialika watu na wakose kuja, mtu anajihisi vibaya, lakini wakati watu wanakuja inaonyesha upendo. Hivi tunasema Bwana wabariki na awatendee makubwa. Hivi tulikuwa nataka tushukuru. Nitasoma verse moja ya shukrani katika kitabu cha Zaburi ya 9. Mungu. Mwandishi wa Zaburi anasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote na nitatangaza wema wake. Manake wakati unapoona mkono wa Mungu usinyamaze kimya. Na kila mara anza siku yako na shukrani, endelea na shukrani na umalize na shukrani. Usifikiri ya kwamba ni kawaida kutembea, kusimama, si kawaida. Inachukua mkono wa Mungu. Kuna mtu mwingine anaomba tu angesimama tu, anaomba tu angefungua tu macho aangalie watu, anaomba tu angesikia watu wanasema nini, lakini hawezi. Na siku ya leo tumefika kushukuru Mungu kwa miaka miwili wapendwa wamekaa pamoja. Inachukua mkono wa Mungu. Kuna watu wengine walianza hawakumaliza wiki moja. Hivi kama wapendwa wameweza kufikisha miaka miwili, tuna sababu ya kushukuru Mungu na pia kuwaombea na kuwatia nguvu, kwa sababu ndoa sio rahisi. Hivi tuna sababu ya kuendelea kutambua wema wa Mungu, kushuhudia wema wa Mungu na kuendelea kunyenyekea, kumsikiliza Mungu anataka tufanye nini. Hivi hiyo itakuwa jambo kubwa, na tunawashukuru na tunawapongeza. Mungu yuko nanyi, mtaweza, mtashinda. Na siri ya ndoa ni kuacha Mungu awatawale, awaongoze. Msiseme au nimejua mke wangu, ninajua mume wangu, ninajua wanawake wanakuoka hivi, wanaume. Unahitaji Mungu. Na mkae kwa pamoja, muombe pamoja, muwe na wakati wenu pamoja na Mungu. Mwache Mungu awafunze, awafunulie. Na verse moja ambayo nataka kuwapatia ni ndani ya Zaburi ya 32 verse 8. Psalm 32 verse 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Mungu anasema nitakufundisha njia utakayoifuata. Acha Mungu awafundishe, mkae chini ya miguu yake. Na siri ni kujua kuvumiliana, kusameheana na kuwasiliana. Communication, commitment and collaboration will build a happy and a healthy marriage. So mwache Mungu awatangulie, muendelee kuwa na muda pamoja na Mungu. Mnaweza kuwa busy namna gani, lakini msikose muda pamoja na Mungu. Basi acha tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu uko mwema na uko mwaminifu. Asante kwa sababu ulianza nasi na unaendelea pamoja nasi. Tunataka kukuona siku ya leo. Acha utukufu ukurudilie. Tunaombea chakula ambayo iko mbele yetu, kaitakase tunapoila, na zaidi bariki kila mmoja ambaye amefika hapa na mahitaji yake, kutana naye. Kuna wale ambao wamekuja pengine na hawajafanikiwa, hawana wachumba, Baba wakumbuke. Bwana, kutana nao Tunatamka na kutabiri ya kwamba wengi wote ambao wamefika hapa watafaulu, watafanikiwa. Asante Mfalme, tunaombea kila ndoa ambayo imefika hapa. Bwana, endelea kuingilia ndani ya hiyo ndoa. Uwe mfalme, uongoze, ubariki, ufanikishe. Kila mmoja aliyefika hapa, Bwana mtimizie zaidi ya matarajio yake. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Na tutaanza na couple of the day. Wakati tu couple inasimama, wakati couple inasimama, tunaenda tu kuwachapia makofi. Yes, wanaposimama wanakaribia upande huu, alafu wanafuatwa na familia nyuma. Yes. Aha. Couple ya siku. Aha. Yes. Yes, after hapo tunafuata na watumishi ndani ya nyumba. Yaani kama wewe ni pasta, unafuatilia tu hapo nyuma na itakuwa ya baraka zaidi. Aha. Yes. Tunaona uwepo wa Mama Gabi ndani ya nyumba. Yes. Kitu kimoja ambacho kitakuwa kuna watermelon juice, alafu kuna lemonade juice, alafu kuna soda. So kati ya hivyo vitatu kitakuwa kimoja ambacho tutaendana nacho hapa, so na ambacho kinatokana na watu wenyewe. Yes. Naona uwepo wa Papa Gabi ndani ya nyumba. Ubarikiwe sana baba. Aha. Naona uwepo wa mama yetu, wa mama zetu ndani ya nyumba waking'ang'aa sana, wanapendeza zaidi. Naona uwepo wa dada Bella. Dada Bella ndani ya nyumba, uko smart sana, unafanana wa mbinguni kabisa. Uwepo wa mama mtoto ndani ya nyumba. Wow. Aha. Yes. Tunaona uwepo wa ndugu David ndani ya nyumba.
Hallelujah.
Anafanana na nini?
Dada yetu Tati, we celebrate you. Uko smart sana. Tunaona uwepo wa dada yetu. Ai, unapendeza sana. Unafanana. The one and only. Yes. Tunaona uwepo wa bro wetu, uko smart sana. We celebrate you. Uwepo wa Freddy ndani ya nyumba. Freddy different. Au uko smart, mtu wangu wa nguvu. Mtu wangu wa nguvu. Wow. Smart sana. Tunazidi kuendelea. Bila kusahau waliotuandalia ni dada Ivan na King Prayer. Wow.
Toye, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Toye bama, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Ai, toye benu, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Tata toye benu bana, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Toye, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Toye, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Toye bama, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Ai, toye benu, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Tata toye benu bana, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Toye, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Toye bama, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo. Ai, toye benu, toye wabotwa mwana etolelo sosolelo.
Twasuwakilwa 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 wamabinga bote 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 wamabinga bote.
Wake na ubavu wake. Sasa tunaenda kwa instruction. Aha. Aha. Wapi makofi yao tafadhali? Makofi yao. Makofi yao. Yes. Aha. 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 So tutaanza na Madam P ambaye ni Yvonne. So tunaanza kwanza na Yvonne. Yvonne anamkulisha kwanza King P, alafu King P naye atamlisha Yvonne, tukiendanga vivyo. Aha. Wapi makofi yao tafadhali? Wapi makofi yao? Yes. Alafu ni nafasi ya King P pia kumpatia Yvonne. Aha. Ah ah. Yes. Aha. Makofi yake tafadhali. Wai wanapokulishiana. Makofi, makofi. Wapi ya shangwe? Halo, uikae tu mahali ulipo, keki ikupate. Na itakuwa ya baraka zaidi.
Nazobeta lisolo, lisolo oyo motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo ye. Bazosala nyonso bayeba, bazoluka bakomprendre, bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo ye. Nazobeta lisolo, lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo ye. Bazosala nyonso bayeba, bazoluka bakomprendre, bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo.
Si yo oboyaki kosunga ngai, nabundi ngai moko ti Nkolo aye kosala nga ngolu. Alors kobebisela ngai réputation te na lokuta na yo. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain.
Olio mituna milo ino question, tuna nde nalakisa yo secret na ngai. Olie yo yina moninga sans raison, yaka nde nalakisa yo secret na ngai. Olie yo kotelanga ndako ya nganga, tuna nde nalakisa yo Nzambe yambi ye. Olie yo lobaki nga nasimba kisi, yaka nde nalakisa yo secret. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atombolinga lelo. Bato bafina bafina ye yo, tala Nzambe abimisinga lelo. Bato batia bakalo ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Bato libote ebwakisa ye yo, tala Nzambe atombolinga lelo. Olie yo kosela ngai makambo, pusana nalakisa yo Nzambe ya lola. Olie yo kende kotonganga partout, yaka nde nalakisa yo chemin na Olie yo bwakela ngai maladi, yaka nde nalakisa yo bangomba na mata. Olie yo panza libala moninga, tuna ye alakisa yo Nzambe na ye. Baluka baluka ye yo, Nzambe atomboli ye lelo. Balakela mabe ye yo, tala Nzambe atomboli ye lelo. Bafinga bayina ye yo, kasi Nzambe aponisenga lelo. Na libulu ya kufa ye yo, Nzambe abimisinga lelo. Na libulu ya famille ye, tala Nzambe abimisinga lelo. Azeli lobi te yoyo, Nzambe asalelinga lelo.
Yes, so tunaendelea na programu yetu.
Ndio, tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya hii sherehe ya leo. Tunamrudishia Mungu ukuu wake na mamlaka yake. Tunasema jina lake libarikiwe sana, maana yeye ni mwema na ni mwaminifu kwetu. Tunasema ni asante kwa kuweza kutufikisha siku hii ya leo. Tunashukuru tena sana kwa hii couple. Mungu aendelee kuwabariki sana. Tunashukuru sana kwa ajili ya Yvonne. Mungu amubariki sana sababu anakuwa baraka sana kwa ajili ya hii familia. Mungu alimchagulia Maombi mke mzuri sana, mwenye adabu, mwenye heshima, mwenye upendo ya ajabu ya ajabu. Anakuwa baraka sana kwetu. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Tunashukuru sana tena Mungu kuweza kuwalinda katika hii miaka miwili ya harusi, na amewapatia mtoto yeye anaitwa Victoria. Tunasema jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kubariki hii couple, aizidishie maisha marefu sana yenye heri na baraka na mafanikio. Ninashukuru pia kwa wote ambao walishiriki kwa ajili ya hii kwa hili sherehe, wa baba kama vile wa mama, vijana, wasichana, mubarikiwe sana sababu mlisikia mwito na mlifika. Mungu aendelee kuwabariki. Amen.
Aha, yes, anapomaliza
Hakika tunafurahi sana kwa presence yako mahali hapa. Amen. Ubarikiwe sana maana uliitika mwito ya kukuja kusherekea siku ya leo. Tunabariki wale wali nani maombi, tunasema asante kwa sherekea leo ulituita, tunasema Mungu akubariki. Pia tunasema Mungu aendelee kuwazidishia, awapatie nguvu, awapatie umoja na awabariki maisha yenu yote na awapatie upendo. Amen. Amen. Maanake ni furaha sana, tunakosa hata kama tuseme na nini, maana ni siku ya furaha sana sana tena sana. Amen.
Kwanza asante kwa kila mtu aliweza kufika hapa. Kitu ya pili ni ningeomba msamaha kwa watu wetu hawajafika au kuweza kufika. Kitu ya tatu ni ningependa kumshukuru Maombi kwa kunichungia dada. Ningemshukuru sana kwa hiyo. Asanteni.
Kapo pendwa, tafadhalini.
Wow.
Ngaye. Motema na ngai etondi na bolingo ya mobali alandanga na nkunda. Naleli mobimba na ngai presente babilembo ya bolamu Yesu amemi. Naleli kimia akoma moninga na nga ata misolo ezomonana te. Na Kongo nazelaki na asiste na lapidation nzoka kitema. Oh, surpris, Jésus me surpris, agréablement surpris.
Jésus m'a surpris, aza bolingo ya motema na ngai, alongoli soni na ngai, yemba na ngai, yeah, yemba na ngai, yeah, ayaya, naganga ngo tatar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 a. Tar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 a. Donne-moi une seule raison ekotinda nga natika Yesu. Libala naza nango, yebi yango bien eza mpona Yesu. Nyonso naza lelo, oyebi yango bien eza mpona Yesu. Yango nakotingama Yesu, nakotingama ye, kopekisa te mpona kondima te o. Motema na ngai etondi na bolingo ya mobali alandanga na nkunda. Naleli mobimba na ngai presente babilembo bolamu Yesu amemi. Naleli kimia akoma moninga na nga, ata misolo ezomonana te o. Na Congo nazelaki na asiste na lapidation, nzoka acquittement. Jésus m'a surpris, il m'a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris, aza bolingo ya motema na ngai, alongoli soni na ngai, yemba na ngai oh. Sali nini yango esi nalangwe na nga bolingo no, asali nini?
Lorsque j'ai prié, tu m'as exaucé. Lorsque j'ai demandé, tu m'as donné. Et maintenant, c'est à moi de te chanter.
Ona eba wangene wasona inyoke bolandama.
Ona eba wangene wasona inyoke bolanda.
Ona eba wangene wasona inyoke bolandama.
Ona eba wangene wasona inyoke bolanda.
Ona eba waleyama na wafela inyoke bolanda.
Ona eba wangene wasona inyoke bolanda.
Ona eba wasoma obe washasoma inyoke bolandama.
Ona eba wangene wasona inyoke bolanda.
Ona eba wama na waina inyoke bolanda obe.
Ona eba wangene wasona inyoke bolanda.
Ona eba wangene ma wasona inyoke bolanda.
Ona eba wangene wasona inyoke bolanda.
Ona eba wangene wasona inyoke bolandama.
Ona eba wangene wasona inyoke bolanda.
Ona eba waleyama na wafela inyoke bolanda.
Ona eba wangene wasona inyoke bolanda.
Twasowakilwa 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 twasowakilwa
Naswakilwa nangeke. Naswakilwa nangeke. Naswakilwa nangeke. Naswakilwa nangeke. Naswakilwa nangeke. Naswakilwa nangeke.
Shibokwe shibokwe abenu shibokwe dola imwe dola bobele dola bosatwe dola bonati dola botanwe dola mtobae dola mwenzi dola enane dola yenda dola iomye shibokwe shibokwe abenu shibokwe dola.
Wengi niliwa surprise. Hawakupewa information. Nadhani wengi ni wale wameambiwa tu jana jioni, na at least naweza ona umati. Nashukuru sana kwa uwepo wa kila umoja. Acha Mungu aendelee kuwabariki na kuwawezesha pia. Asante sana.
Makofi yake.
Praise God. Amen. Praise God. Amen. Hapa tuko tu wa Kristo bado. Nimewashukuru sana kila mtu mwenye kwa kukuja, mumetumia energy yenu, transport, kila kitu. Unajua nimefurahi sana. Wote mwenye amefika, actually umesacrifice time yako kukuja hapa. Asante sana. Najua ukosi kitu kwako, but umeamua ukam kushare na sisi. Haki tunashukuru sana. Na God awabariki.
Amen. Tuombe na tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa siku njema kama na hii. Tumekuwa hapa Bwana, si kwa mpango wetu, bali kwa uongozi wako. Tumekusanyika Bwana kama vile umetuona na tumekupa wewe utukufu. Tumeanza na wewe kama Alfa, umetuongoza kama Emmanuel, na tunafika kwa ukingo kama Omega. Asante kwa yote umetenda Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, Mungu wa upendo. Umeonesha upendo wako kama Baba na sisi tumefurahia kama wana. Asante kwa yote Baba. Muda huu na saizi tunataka kurudi manyumbani, utuongoze na kutupa gari kwa urahisi ili tuweze kurudi kwa amani na salama. Na wale waliotualika Bwana, tunawaombea baraka, mafanikio ndani ya nyumba zao, amani na salama kutoka kwako vijae ndani ya nyumba yao. Kila watakuwa na sherehe ya siku hii, wanasherehekea siku hii Bwana, wakumbuke ya kwamba wewe Mungu ndio umeyafanya na wewe Mungu utazidisha kuyatenda. Asante Bwana, tunakushukuru kwa yote. Tunaomba amani yako na salama itufikishe manyumbani kwetu, na wote wakasema jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.